Wa West TV.
Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, nikukaribishe tena tupate kujuzana na kuhabarishana habari mbalimbali za usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hapa tutakwenda kujua wale wachezaji ambao wanatarajiwa kuachiwa na klabu ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu, waende wakatafute maisha mapya kwa sababu tu wameshindwa kufanya kitu ambacho Simba walipowasajili walitegemea kukipata kutoka kwao. Tunaona Augustine Okrah tayari kashamalizana na klabu ya Simba, tayari wameshaagana, hayupo Okrah tu, wapo wachezaji wengi wengi wengi. Lakini pia tutakwenda kuangazia na kuangalia maingizo mapya ambayo yatakwenda kuchukua nafasi ya wachezaji wote ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu wa 2022 2023 kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2023 2024. Na mabadiliko pamoja na usajili mpya wa klabu ya Simba utakuwa umelenga zaidi kwa ajili ya kuhakikisha msimu ujao klabu ya Simba inapata kombe la NBC Premier League, lakini pia Azam Sports Federation Cup, lakini bila kusahau kufika katika hatua ya nusu fainali au fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia katika ishu ya usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba siku hii ya leo. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Twitter, tunatumia wa West TV, ili huko nako tuendelee kuhabarishana habari hizo za kimichezo. Hii hapa ni listi ya mastaa ambao wanatazamiwa kuachwa kutemwa na klabu ya Simba Sports Club kutokana na uwezo wao kuwa mdogo, kutokana na sababu mbalimbali mbali, wengine ni sababu za kinidhamu, lakini pia wengine ni sababu za kimaslahi. Baada ya Augustine Okrah ambaye yeye inasemekana shida kubwa ilikuwa ni nje ya uwanja, performance uwanjani ilipungua na ilishuka kutokana na issue ya Okrah kuwa ni mtu mmoja wa bata sana. Kwa hiyo ukishakuwa ni mtu wa bata, bata na mpira kuna muda huwa haviendi sawa. Ukiachana mastaa mbalimbali kule barani Ulaya kama kina Wayne Rooney walikuwa ni wala bata sana, lakini uwanjani pia waliendelea kukichafua, lakini hiyo imekuwa tofauti kwa Augustine Okrah. Bata zimemzidia na ameshindwa kufanya kitu ambacho klabu ya Simba waliamini watakipata kwake mara tu baada ya kumsajili kutoka Bachame United kutoka kule nchini Ghana. Lakini pia ukiachana Augustine Okrah, yupo Habibu Haji Kyombo, naye anatarajiwa kuachwa na klabu ya Simba Sports Club kutokana na kutokuonyesha na kufanya kile ambacho Simba walitarajia kukipata kutoka kwake. Bila kusahau Nelson Okwa, huyu ambaye yuko kwa sasa katika klabu ya Ihefu kwa mkopo, naambiwa naye mara tu baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba hakufanya kitu ambacho wanasimba wengi walitarajia kukipata kutoka kwake. Kwa hiyo naye pia yupo katika kikaango cha kuachwa na klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau pacha wake ambaye anacheza naye huko huko katika eneo la kiunge katika klabu ya Ihefu, Victor Kapane ambaye alisajiliwa kwa shilingi milioni 100 akatokea Coastal Union, naye pia yupo katika sekeseke hilo la kuachwa na klabu ya Simba Sports Club. Bwana, hao ni baadhi ya nyota ambao wanatazamiwa kuachwa na klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau Joshua Onyango ambaye yeye pia ameomba nafasi ya kuondoka ndani ya kikosi hicho ili arejee nchini kwao Kenya na katika klabu yake ya zamani ya Gor Mahia ambako huko anatarajia kwenda kumalizia soka lake, manake umri nao unakwenda kumtupa mkono. Bila kusahau Gadiel Michael Kamagi naye pia yupo kwenye listi hiyo ya wachezaji ambao wanaweza kuachwa na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Kama tulivyojionea listi ya wachezaji ambao wanaweza kuachwa na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Hapa tunakwenda pia kuangalia wachezaji ambao wapo katika rada za kuwindwa na klabu ya Simba Sports Club. Lakini watu wengi watajiuliza, mbona Sawadogo sijamtaja? Issue ya Sawadogo ipo hivi, unaambiwa bado Simba wanaendelea kumpa muda Sawadogo mpaka Kwenye pre-season. Kwa hiyo kwenye pre-season endapo Sawadogo hatafanya kitu ambacho wanaamini kipo kwa Sawadogo na wanaamini Simba ilikuwa sababu kubwa ya wao kumsajili, basi watamwacha katika pre-season, yani katika maandalizi ya msimu kuanza. Na listi ya wachezaji ambao wanatazamiwa kusajiliwa na klabu ya Simba yupo bana Eric Kabwe. Huyu ni winga Tereza kutoka pale katika klabu ya AS Vita nchini DRC Congo. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, huku yeye pia akiwa tayari kujiunga na klabu ya Simba, akiwa tayari ashaanza kumalizana baadhi ya mambo na klabu yake ya AS Vita. Lakini pia yupo Winlo Kalibali ambaye huyu ni beki kitasa ambaye anaweza kucheza beki wa kati, beki wa pembeni, mbavu zote mbili, lakini pia bila kusahau katika kiungo cha ukabaji. Huyu naye unaambiwa tayari kashamalizana na klabu ya Simba kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, ameshasajiliwa na klabu ya Simba kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Joshua Onyango ambaye yeye ataondoka mwishoni mwa msimu huu kuelekea nchini Kenya katika klabu yake ya Gor Mahia. Lakini pia bana, wengi wanatamani kumsikia issue na story kumuhusu Jose Luis Miquissone. Miquissone bana, unaambiwa naye kwa sasa hana timu, kwa hiyo klabu ya Simba inaweza ikamchukua Miquissone kwa mkopo kurejea katika klabu ya Simba kwa sababu mkataba wake na klabu ya Simba unakwenda kuisha mwaka 2000. Mkataba wa Miquissone na klabu ya Ahli unakwenda kuisha mwaka 2025. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone pia naye ni mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa kurejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia yupo Makabi Lilepo, huyu ni striker kutoka Al Hilal ya nchini Sudani, naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia kuna maingizo mengine ambayo kocha Robertinho atakwenda kuyasuggest, atakwenda kuyapendekeza kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, scout mpya wa klabu ya Simba, scout mkuu anaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kutafuta wachezaji na kumpelekea kocha Robertinho pamoja na benchi la ufundi ili kuhakikisha wanaulizana na kushauriana, je, mchezaji huyu atakuwa ni muhimu, atakuwa na uwezo wa kucheza ndani ya klabu ya Simba, lakini pia atakuwa na uwezo na hali ya kuipambania klabu ya Simba kwa msimu wa 2023 2024, huku wakiwa wameadhimia kurejesha mataji yote makubwa ambayo wameyapoteza misimu miwili mfululizo. Wamepoteza NBC Premier League mara mbili mfululizo, wamepoteza kombe la Azam Sports Federation Cup mara mbili mfululizo, lakini bila kusahau wamefungwa na mtani katika ngao ya jamii, mechi ya ufunguzi wa ligi kila msimu kwa misimu yote miwili, bila kusahau sasa katika hatua ya kombe la klabu bingwa barani Afrika huko wamekuwa wakiishia katika hatua ya robo finali, robo finali, robo finali. Kwa hiyo Simba bana wanahitaji kufanya maboresho makubwa, wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa ili kuhakikisha wanakiboresha kikosi chao. Bana, hizo ndio tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Asante na nikutakie siku njema.